Kwenye kipindi chako Calatoria upate simulizi mbalimbali kuhusu historia, malikale, tamaduni mbalimbali, vivutio vya utalii, hata pilikapilika za maisha kila siku. Calatoria ni neno la Kirumi likimaanisha safari. Kipindi hiki kinakujia kwako kila siku ya Ijumaa na UoITV, chaneli ambayo inamilikiwa na Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya uandishi wa habari. Msimu wa baridi umeanza, ni pambazuko la asubuhi sasa. Jua limekwisha chomoza hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Timu ya Calatoria inajiandaa kwenda Image, kijiji cha Kilala Kidewa. Safari imeanza. Kama kawaida, tunapita Iringa mjini. Mkuu wa wilaya hii ni Richard Kasesela na mbunge ni Peter Msigwa. Mji huu ni wa kihistoria na kitovu cha utalii katika nyanda za juu kusini. Wakazi wa Iringa wako katika pilikapilika za maisha ya kutafuta mkate wa kila siku. Kumbuka, hata vitabu vya dini vinasema asiyefanya kazi na asile. Wanyalukolo wako kazini bwana, wakitimiza maagizo ya vitabu vitakatifu. Taratibu, UoITV inashuka mlima wa Ipogolo na kushika barabara kuu ya kutoka Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Tunapita tambalale, milima na mabonde kuelekea kwa Mzee Maliga. Kila mmoja wetu anafurahia mandhari nzuri ya kuvutia. Hakika Mungu alipendelea nchi ya Tanzania. Baada ya mwendo wa dakika 50, Calatoria inafika Ilula, mahali ambapo tunaiacha barabara kuu na kufuata barabara ya vumbi kuelekea Kilala Kidewa. Mji wa Ilula ni maarufu kwa kilimo cha nyanya na vitunguu. Magari mengi ya mizigo hupakia tani nyingi za nyanya na vitunguu kutoka hapa kila siku. Vijana wa hapa wanajishughulisha na biashara ya bodaboda, fenicha za aina mbalimbali na maduka ya bidhaa mbalimbali. Zikiwa zimebakia takriban kilomita 8 kufika Image, Calatoria inapata wasaa wa kukuonyesha panorama ya muonekano wa kata ya Image, mahali ambapo kinapatikana kijiji cha Kilala Kidewa. Mandhari ya Image imepambwa na mlima Selebu ambao hutiririsha maji safi ambayo wenyeji huyatumia kunywa, kupikia kwa kipindi cha mwaka mzima. Kando kando ya mlima huu ndipo ilipokuwa njia kuu iliyotumiwa na msafara wa Chifu Mkwawa wakati akipita kuelekea Bagamoyo kufanya biashara ya pembe za ndovu na sultani. Baada ya mwendo wa takriban kilomita 69 kutoka Chuo Kikuu cha Iringa,
Mara baada ya takriban kilomita 20 kutoka Ilula mjini, hatimaye sasa tumeingia katika kijiji cha Kilala Kidewa, ambapo ndipo sehemu halisi iliyoanzia tiba ya Dr. Maliga na ndipo sehemu halisi ya chimbuko na uzuri wa tiba hii katika kijiji hichi cha Kilala Kidewa. Hii ni Calatoria. Endelea kutizama Calatoria kupitia UoITV.
sasa tupo nyumbani kwa Mzee Maliga. Kamera yetu inaangazia shughuli mbalimbali zikiendelea mahali hapa. Wakina mama wanaonekana wakifua nguo huku wengine wakiandaa chakula jikoni. Hapa kuna harufu nzuri ya chakula. Hawa ni ndugu zao na baadhi ya wagonjwa ambao wamekuja hapa kupata tiba ya asili. Wakati wengine wakishughulika huku wengine wakicheza bao kujiliwaza baada ya kuwa hapa matibabuni kwa muda mrefu. Pembeni ya wodi ya wagonjwa waliolazwa kuna ukumbi wa TV. Wagonjwa pamoja na ndugu zao hujiliwaza hapa kwa kupata taarifa ya habari na burudani za aina mbalimbali.
Baada ya kamera yetu kutuonyesha mandhari ya nyumbani, Calatoria inatambulishwa kwa mkurugenzi mkuu wa Maliga Herbalist, Jangwa Moses Maliga. Huyu ni mtoto wa mzee Moses Maliga ambaye kwa sasa ni mzee wa miaka 86. Jangwa anatueleza chimbuko na historia fupi ya dawa ya Nyamvalunga.
Dawa yenyewe kwa jina inaitwa Tukichukua Kiswahili cha kawaida ni kama muunganishaji, ndio maana ya dawa Nyabalunga.
Ni neno la Kihehe.
Ni neno la Kihehe Nyabalunga. Hii Nyabalunga iligundulika miaka mingi, lakini kihistoria tu inaonyesha imetumika kipindi cha vita, zile vita za kina Mkwawa na watemi wengine wengine ndio imetumika. Kwa kipindi kile wale majeruhi ambao walikuwa wanajeruhiwa vitani walikuwa wanatibiwa na hii Nyabalunga na baadaye na kuinuka kwenda vitani.
Ndugu mtazamaji wa UoITV, kumbe dawa hii ina uhusiano mkubwa na utawala wa Chifu Mkwawa. Basi je, uhusiano huo ukoje na Maliga?
Kwa maelezo ambayo tuliyapata kutoka kwa wazee wetu kwamba kulikuwa na ukoo. Kulikuwa na ukoo ambao inaonekana Mkwawa ambaye ni Minga alikuwa ni mtawala, lakini Maliga ambaye ni Maliga halisi alikuwa ni tabibu. Alikuwa ni tabibu. Kwa hiyo kipindi kile baada ya vita kusambaratika watu walikimbia. Kwa hiyo Maliga alikimbilia milima ya Dabaga na Mkwawa akawa amekimbilia huko alikokimbilia mpaka kifo chake kilipomkuta. Kwa hiyo Maliga alipokuwa kule Dabaga, watu walipoanza kuumia ndipo alipoanza kufundisha watoto wake, yani kuwatibu watoto wake. Kwa hiyo walirithi watoto wake ambao kilikuwa ni kizazi kama cha tatu. Sasa hiki kizazi cha nne ambacho ndio sisi tuko huku, ambaye tuko Image, ndio tunatibu huku.
Ndugu mtazamaji, tumesikia Mzee Maliga anatokana na ukoo wa Mkwawa. Baada ya Mkwawa kushindwa vita dhidi ya Wajerumani, Maliga alikimbilia Dabaga kujificha. Ndipo akaanza kuwafundisha watoto wake kutibu mifupa. Kumbuka, huyo alikuwa ni kizazi cha tatu mpaka kizazi cha tatu cha ukoo wa Maliga. Sasa tuangalie kutoka Dabaga mpaka Image walifikaje?
Kwa sababu Maliga ambaye alikimbilia Dabaga alikuwa anaitwa Fyaule. Fyaule ndo alikuwa amekimbilia Dabaga, ambaye alimlisisha mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Vangisati. Vangisati ambaye alimrithisha baba yangu ambaye anaitwa Moses. Sasa kwa nini alikuja Image? Walikuja kwa ajili tu ya kibiashara, upasuaji wa mbao na nini. Walipofika huko watu wakamtambua kwamba anatibu na hivi, akaamua kubaki moja kwa moja.
Baada ya kupata historia na chimbuko la tiba hii, Calatoria inakuletea Mzee Moses Maliga mwenyewe. Mzee huyu amekula chumvi nyingi kabisa. Kwa mujibu wa watoto wake, mzee huyu ana miaka 86 sasa. Licha ya uzee huu, bado ameweza kuzungumza na UoITV. Unafahamika kwa tiba nzuri kabisa ya magonjwa ya kimifupa, yani watu waliovunjika wanaweza kuja kwako na wakapata tiba iliyokuwa murua na sahihi. Tiba hii ilianzaje kwako wewe?
Nilianza bado mtoto tu, alikuwa alianzisha baba, alafu alipo aona mimi ni mkubwa kidogo, kweli na miaka 10 ndio akaanza kunifundisha.
Kwa nini alikuteua wewe? Na inawezekana katika familia yenu mlikuwa mko wengi, lakini kwa nini alikuteua wewe Mzee Maliga?
Basi na mimi sasa sielewi, sikumuuliza.
Hukumuuliza kwa nini alikuteua wewe, sawa, lakini tiba hii kwako wewe Mzee Maliga, nini kilichokusukuma mpaka ukaamua wanajamii wote wakaielewa na watu wengi sasa hivi wamekuwa wanakuja kwako kupata tiba hii?
Alinieleza kwamba hii tiba nikikuonyesha hivi usije ukasembea, maana wewe utaangusha familia, utaangusha taifa, kwa sababu dawa hii ni ya kweli sana, inaunga mfupa. Mtu akifunzika lazima, hata akipata jeraha kubwa, akifunzika lazima ukitibia apone. Sasa wewe nikikupa dawa hii usisembei, utaua taifa.
Baada ya kuzungumza na Mzee Maliga, sasa tunakutana na ubavu wake Bituli Kahimbi, ambaye naye anaonekana umri wake tayari umeshaanza kumwacha mkono. Katika kazi zake Mzee Maliga huwa unamsaidiaje wewe kama mke wake?
Nilikuwa namsaidia kama natwanga dawa, kama natibu watu, nampikia maji. Kama kule mbele nilikuwa namsaidia, kwa leo simsaidii kwa sababu ni mzee alafu ni mgonjwa.
Mzee Maliga alitangulia kusema kwamba amemrithisha mwanawe ambaye ni Jangwa. Na sasa ni wasaa wa kufanya mahojiano ama mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa Maliga Herbalist Clinic. Habari yako?
Salama kabisa.
Mtazamaji angependa kufahamu kazi zako katika kliniki ya Maliga Herbalist ukiwa kama mkurugenzi mkuu, wewe una kazi gani katika kliniki hii?
Kazi zangu ni nyingi. Kwanza ni kuhakikisha kwamba Maliga Herbalist Clinic inaendelea. Pili, niseme kwa lugha nyingine, mimi ndo mtayarishaji mkuu wa madawa yote yanayopatikana kwenye Maliga Herbalist Clinic, kwa sababu mimi ndo ni mhusika ambaye naingia na vijana wangu porini na kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo nikirudi nakuja natayarisha dawa, zinatayarishwa pale, basi na kuendelea kutumika kwenye kliniki yetu.
Kama ulivyosema kwamba wewe ni mtayarishaji mkuu wa madawa ya Maliga Herbalist Clinic, labda unaweza kutuambia dawa zenu zina mchanganyiko wa miti ya aina gani?
Dawa zetu zina mchanganyiko wa miti mingi. Siwezi kuzitaja kwa majina, lakini ni miti mingi. Iko wastani tu tuna miti 48 ambayo ndio huwa tunachanganya, ambazo zimegawanyika kwa upande wa tunatumia majani, alafu zipo zile ambazo tunatumia mizizi.
Labda mipango yenu, na wewe ukiwa kama mkurugenzi mkuu wa Maliga Herbalist Clinic, mna mipango gani ya kuitanua Maliga ikajulikana kitaifa, lakini sio kitaifa, kimataifa zaidi? Mna mipango gani kama mkurugenzi mkuu?
Mipango ipo. Hata hivyo ni tumeanza, tumetoka huku kijijini Kilala Kidewa ambako ni Image, tumesogea Ilula ambako ni barabarani, na tunafikiria kwamba kama tungepata chance ya kujitangaza basi tungetangaza hata Tanzania nzima. Sasa shida iliyopo sasa hivi ni kwamba waganga wote wa tiba asili na tiba mbadala wamezuiliwa kutangaza kwenye media. Lakini kama tungekuwa tumefunguliwa kwenye media, maana yake tungeitangaza iwe ya kimataifa zaidi au kitaifa zaidi, watu wote wasikie, wa mikoa yote wasikie ili waje kutibiwa.
Lakini je, vipi kuhusu watoto ambao wanavutwa vibaya wakati wa kuzaliwa pamoja na kina mama ambao wanakabiliwa na matatizo ya viungo baada ya kujifungua?
Huwa inatokea kwa sababu kuna watoto ambao wanazaliwa walemavu, hao hawatushughuliki. Lakini kuna watoto ambao wanazaliwa, katika kuzaliwa akavutwa vibaya, labda akavunjika mkono au akavunjika bega au akavunjika, tumewasaidia. Na hata wamama ambao huwa wanakuwa wanajifungua, anaweza akajifungua mifupa yake ikakaa vibaya, aidha kateguka, nao tumewasaidia.
Nikushukuru sana mkurugenzi mkuu wa Maliga Herbalist Clinic kwa kutoa muda wako na kushiriki nasi katika kipindi chetu cha Calatoria.
Asante sana, karibuni.
Asante sana.